Nimetoa ng'ombe zangu 11 kwa baba yako marehemu Mzee Kitumbo. Nilitoa ng'ombe zangu mimi nikaoa mwanamke, alafu bwana kaja kumchukua mwanamke wangu bila sababu yoyote ile, yani hatujaachana wala nini. Bado ni mke wangu wewe. Kwanza usije ukanibadilisha mawazo. Nimekuja kwenye shughuli lakini tayari unanipandisha hasira. Nitaondoka na wewe hapa leo. Naondoka na wewe Bikachala leo. Eti ansinya. Usinitolee macho Bikachala. Unajisikiaje leo kama unarudi kwa mme wako aliyekutolea ng'ombe 11 kukuoa? Mume wako ambaye mmeanza naye maisha. Maana hapa hujaolewa, wewe ulichukuliwa tu kwangu. Pokwa ukaja kuishi na Mfalme Bokasa. Lakini kimsingi ni kwamba wewe bado mke wangu na nina uhalali huo wa kukuchukua hapa sasa hivi na kuondoka na wewe kwenda nyumbani. Unajisikiaje mama?
Najisikia nikupige ngumi kwenye mpua wako mkubwa huo kama kinyoo cha kuku, ili iwe mwanzo na mwisho kuja hovyo hovyo kwenye jumba hili la kifalme na kuanza kuleta maneno yako ya hovyo. Mimi sasa hivi sio mke wako, ni mke halali wa Mfalme Bokasa, ni Malikia Bikachala mwenye nguvu, malikia ninayeheshimika. Sitaki unishushie heshima yangu, mjomba Nchumali. Huna shepu ya kuwa na mimi, huna hadhi hiyo. Sasa hivi umechina, unataka nirudi kwako nikapauke eh? Unapenda mimi nikiwa kipalu kipalu palu? Hilo swala haliwezekani. We fanya urudi, toka tena, sitaki kukuona tena hapa. Ukiendeleza hii tabia yako, nitakuja kutia kelele siku moja nikuchome ili unyongwe na mfalme.
You know. Bikachala, watanyongwa wote ila sio mimi Hasani Hamdala Kibinu. Hiyo sahau kwenye maisha yako. Sahau. Mimi sijawahi kunyongwa hovyo hovyo, sijawahi kudhalilishwa hovyo hovyo, na hata huu udhalilishaji alionifanyia wa kunipokonya mke wangu, sio kwamba nimesahau. Hata nikiamua sasa hivi niondoke na wewe, naondoka na wewe sasa hivi Bikachala. Mjomba Nchumali wa zama zile aliyekuwa anadharaulika na kuteswa tu ovyo ovyo, si yule tena. Dino Bwambwalu, wewe vawe. Au nabisha niondoke na wewe sasa hivi hapa?
Acha utani ujue wewe. Mjomba Nchumali, acha utani. Nikifanya hapa chwekele nikatia kelele kidogo tu, alafu mfalme akasikia hizi kelele, nakwambia sasa unaenda kuozea kwenye shimo la tewa. Utanyongwa live bila chenga mbele ya wanakijiji. Naomba uniache na maisha yangu. Mimi nilishakusahau, nimeanzisha maisha yangu mapya mazuri kabisa na nenepa kama unavyoona, shavu shavu, wanja wanja wa maana. Mimi kwako nilikuwa nahangaika tu, nateseka, maisha magumu, kila siku ugali ugali na kisamvu, ugali na tembele, mara ugali sijui na mchunga. Mimi nimechoka, niache nile maisha. Ebu ondoka bana. Mjomba Nchumali, nakuomba ondoka kwenye falme hii, usije ukaumia.
Bikachala, mimi nikwambie tu kweli, sasa hivi nimekuwa mchawi niliyekubuhi, bwambwalu ambalo halina hata akili timamu moja. Kwa hiyo usiniambie masuala ya kupiga kelele, sijui kukamatwa, kunyongwa, hivyo vitu mimi sio level zangu saizi, nishavuka huko. Mimi nikiamua kukuchukua hapa na kuchukua kwa sekunde mbili tu, utakuwa tayari ushafika nyumbani kwangu. Hata sisimizi waliotuzunguka hapa hawatajua kama kuna mtu amechukuliwa. Kwa hiyo usikunigutila, usinitishe wala usinibabaishe. Mimi leo naondoka na wewe hapa.
Usinifanyie hivyo bwana Mjomba Nchumali. Ina maana siku hizi wewe mchawi
Sana. Tena chawi lenye roho mbaya, bwambwalu. Toka siku ile mke wangu unachukuliwa na Mfalme Bokasa kimabavu. Siku ile ile tu nikawaza kuwa katili, nikasema ukatili wangu wa kwanza nianzie kwenye uchawi. Nikaenda kumwambia babu, wewe umri wako umeenda, siku mbili tatu tu hapa tunakuacha jalajalalu, nipe mikoba, nikema tunguli hayo. Akanipa tunguli na uchawi, akanikabidhi mkoba mzima. Kwa hiyo mimi ni katili kupitiliza, ni katili zaidi unavyofikiria Bikachala. Ndio maana nakwambia naondoka na wewe leo hapa.
utakufa, utadhalilika, utauawa mbele ya wanakijiji. Waganga, wachawi wote hapa kijijini wanamheshimu Mfalme Bokasa. Wewe utakuwa ni mchawi wa kwanza kwenda kinyume naye.
Atakumaliza, atakunyonga vibaya mno. Hebu achana na hayo mambo, nenda kafanye shughuli zako mjomba Nchumali.
Ui, usiku ni gutila. Nitaondoka na wewe mke wangu.
Weye mjomba Nchumali, tuondoke wewe.
Hebu tuondoke bwana wewe. Mfalme kasema atatualika wakati mwingine.
We nenda, mimi nitakuja.
Bwana we, tuondoke.
Kipenzi changu, wewe mbona hujaenda kwenye shughuli? Aha, Amanda. Kwani mimi nina tofauti gani na wewe? Eh? Wewe kama ni wanted na mimi vile vile ni wanted, kwa sababu Bokasha ananifahamu, Bikachala ananifahamu, na walinzi wote askari wa pale kwenye kasri ya mfalme Bokasha wananifahamu mimi ni Shemtoi, na mimi ndiye ambaye nilikutorosha kipindi ambacho mfalme Bokasha anataka kukuoa. Wananijua. Sasa unataka wakanikamate, waniue. Mimi siwezi kwenda pale sasa hivi. Bado wakati wa kwenda pale utafika tu, lakini sio sasa. Uoga tu umekujaa we mwanaume. Kwenye harusi hafla kubwa kama ile ya kifalme, kila mtu atakuwa bize na sherehe. Nani ataanza kufuatilia kwamba yule Shemtoi sijui alimtoroshaga Amanda nini na nini? Amanda mwenyewe ndo anaolewa. Nani ataanza kuanza kufuatilia wewe? Uoga tu umekujaa. Ungeenda kula ubwabwa, wenzako ameenda kula ubwabwa huko. Watarudi hapa matumbo ndi, ngoja uone warudi. Ah, acha wale bwana, potelea pwete. Ubwabwa kwani shingapi bwana? Naweza nikanunua ubwabwa hapa tukapika, ukawa mtamu zaidi ya huo wa sherehe. Kwani shingapi? Uwele kila siku tunakula hapa ubwabwa, mimi sio limbukeni kiasi hicho. Siwezi kujipeleka tu ovyo ovyo kwenye kasri kubwa kama ile ya mfalme Bokasha, hali ya kuwa najua kwamba mimi ni haramia mkubwa pale, nimefanya matukio mengi. Siwezi kwenda hivyo wewe Amanda. Wewe unipendi? Unataka niende nikafe mimi nikanyongwe huko, si ndio? Mimi nakupenda sana mpenzi wangu Shemtoi, hata hivyo usiende babangu, baki tu hapa na mimi. Ungeondoka sasa hapa mimi ningebaki na nani kwanza? Eh? Unamwachia nani mpenzi wako nyumbani, wewe unaenda kwenye shughuli? Haiwezekani. Ni bora ulivyobaki. Acha tu hao walioenda wanatosha, wakatuwakilishe wakale ubwabwa. Tusubiri tu kujiambiwa hapa mashuzi na mjomba Nchumali, maana najua atarudi hapa amevimbirwa. Tanda bomba mbili, yani kama unajua vile. Tujipange. Mi kwanza niende zangu kwanza chooni nikale mazoezi ya kunusha kinyesi, maana najua baadaye hapa patanuka hapa vibaya mno. Mtukufu mfalme Bokasa, mbona yule binti umfanyii maamuzi yoyote? Yupo tu kakaa mle ndani siku ya pili hii. Fanya maamuzi, kama kumnyonga mnyonge, mmalize kabisa ili tumsahau. Au unataka kumsamehe arudi tena kwenye jumba la kifalme ili aifarakanishe familia yetu? Alitaka kututenganisha yule. Yule ni mhaini mkubwa, anyongwe.
Bikachala, hakuna maamuzi mengine nitakayoyafanya mke wangu. Ni hayo tu, hakuna maamuzi mengine. Lazima binti anyongwe kwa sababu ana kesi kubwa sana. Kesi ya kuigombanisha familia, anataka kuwe na mpasuko mkubwa kati yetu, lazima tumalize.
Ni lini sasa? Itakuwa lini? Maana siku ya pili hii sasa imepita. Mtu yupo ndani tu. Unataka roho ya huruma ikujae umsamehe, arudi uraiani. Atafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Mimi nakwambia, ni bora uwahi mapema kabla roho ya huruma haijakujaa. Tumnyonge afie mbali.
Mke wangu Malkia Bikachala, na kuahidi leo hii hii itafanyika hiyo kazi. Itafanyika hiyo kazi, yule binti leo atanyongwa.
Fanya hivyo mtukufu mfalme, ili tuwamalize kabisa hawa vidudu mtu ambao wanakuja kuichokola chokola familia yetu. Tuwamalize kabisa, hatutaki mfarakano hapa. Hii tumeishi miaka 10 tukiwa tunapendana kwa furaha, leo vijitu vidogo vidogo vija kuichokola familia. Nenda kanyonge mtu, kama mmeshindwa nipeni hilo jukumu nikamnyongotole mimi mwenyewe.
Hiyo sio kazi yako Bikachala. Kwa kuwa umenikumbusha, mimi nikushukuru sana. Nitaifanya hiyo kazi leo. Yule binti lazima amalizwe. Sijawahi kuona kijana king'ang'anizi asiyesikia masikio yake kayafyatika pamba kiasi hiki. Wewe umerudi tena kilingeni kwangu? Yaani mfyatuo wote ule hukusikia. Umeamua kurudi tena kwenye kilinge changu ili nikumalize. Sasa mara hii sikufyatui tena na kuteketeza kwa moto.
Hapana mzee Msegena, usifanye hivyo.
Sasa unataka nifanye nini? Kwa sababu kila nikikwambia kwamba sitaki kukuona kilingeni kwangu, hutaki kusikia. Nifanye nini kama sio kukuteketeza na moto?
Na kuteketeza na moto. Hapana, usifanye hivyo. Mimi sijaja kwa shari mzee wangu Msegena. Kuna taarifa mbaya kidogo nimekuletea, taarifa ambazo zinakuhusu, zinamhusu mwanao Mwantumu. Mwanao amefungiwa kwenye chumba cha watu wanaosubiri kunyongwa. Yaani maana yake ni kwamba mwanao si muda mrefu kuanzia sasa ananyongwa na Mfalme Bokasa.
Unasemaje wewe?